Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Jamani, hii ni TBT ya kwangu mimi mwenyewe. Mwaka 2001 nikiwa na rafiki zangu na mchumba wangu, wote tulikuwa ni wanafunzi wa medical school, tulihudhuria mkutano wa kimataifa wa ukimwi kanda ya Afrika Mashariki. Mkutano huu ulifanyika AICC Arusha, na sisi kama watoa mada tuliokuwa tumefadhiliwa na waandaaji wa mkutano huu tulilala hoteli ya 77, na ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kulala kwenye hoteli kubwa namna ile, tena hoteli yenye jakuzi chumbani kwangu. Kiukweli sikuwa hata najua linavyotumiwa. Nilikuwa kijana mmoja makini na mchakarikaji sana enzi hizo. Nilijuana na wadau wengi sana, local and international, kwenye masuala ya HIV, AIDS, na nilifanya tafiti mbalimbali zilizohusu vijana na tabia hatarishi kwa maambukizi ya VVU hashtag ukimwi. Niliandaa miradi mbalimbali, mikutano, makongamano ya vijana kwenye eneo hili, na kwa mara ya kwanza nasafiri nje ya nchi, nchi ambayo pia ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kupanda ndege, ilikuwa ni kwenda nchini Thailand, eneo maarufu zaidi kama Bangkok. Nilienda kule kuhudhuria mkutano wa kimataifa wa ukimwi, yaani International AIDS Conference, uliokuwa ukiandaliwa na International AIDS Society, na kuna muda madogo wengi sana wanachukuliaga poa sana siku hizi. Huwa nawaangalia tu na kisha ninatabasamu, maana katika mazingira walionayo wao leo na umri kama walionao wao leo, nilifanikisha mambo mengi sana sana sana. Nilikuwa mtu busy sana na shughuli zangu mbalimbali, na nilikuwa hata sijamaliza degree yangu ya kwanza. Mimi sikuwa daktari na sikuwa na mtaji. Inspiration Cards TBT ambayo imetolewa na Hamisi Kigwangalla. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unapata airtime ya kututembelea hapa ndani ya HBTV, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba nikupitishe moja kwa moja kwenye story kamili. Leo ni siku nyingine ambayo tumejaliwa kuiona, siku ambayo wengi wetu wamekuwa wakitamani kuifikia, lakini kwa bahati mbaya haikuwa siku ya majaliwa yao. Wengi tumewapoteza, ila mimi pamoja na wewe tumepewa neema ya kuweza kufika. E bwana, mimi naitwa HAS_BILLION, naomba nikusogeze moja kwa moja kwa Hamisi Kigwangalla, moja ya mawaziri ambao wanadili na masuala ya mali asili hapa nchini Tanzania. Unaambiwa Hamisi Kigwangalla ameandika ujumbe ambao ni kama TBT fulani hivi, ujumbe ambao umeambatana na picha ambayo mnaweza mkawa mnaiona pia hapa, kisha ujumbe akawa ameuandika, nami naomba niusome tena ili uweze kusikia na kisha nikupitishe kwenye maoni ya wadau. Hashtag TBT. Mwaka 2001 nikiwa na marafiki zangu na mchumba wangu, tukiwa wote ni wanafunzi wa medical school, tulihudhuria mkutano wa kimataifa wa ukimwi kanda ya Afrika ya Mashariki. Mkutano huu ulifanyika AICC Arusha, na sisi kama watoa mada tuliofadhiliwa na waandaaji wa mkutano huu tulilala hoteli ya 77, ambapo ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kulala kwenye hoteli kubwa namna ile na yenye jakuzi chumbani. Kiukweli sikuwa hata najua linavyotumiwa. Nilikuwa kijana mmoja makini na kijana mchakarikaji sana enzi hizo. Nilijuana na wadau wengi sana, ambao walikuwa ni local na international vile vile. Tena kwenye masuala ya HIV nilifanya tafiti mbalimbali zilizohusu vijana na tabia hatarishi kwa maambukizi ya VVU ama ukimwi. Niliandaa miradi mbalimbali, mikutano, makongamano ya vijana kwenye eneo hili, na kwa mara yangu ya kwanza nilisafiri nje ya nchi. Tena ilikuwa ni nchi ambayo pia ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kupanda ndege, ilikuwa ni kuelekea nchini Thailand, eneo maarufu zaidi kama Bangkok. Tulienda kuhudhuria mkutano wa kimataifa wa ukimwi, yaani International AIDS Conference, uliokuwa umeandaliwa na International AIDS Society, na kuna madogo wengi sana siku hizi wananichukuliaga poa poa tu. Hakika mimi huwa ninawaangalia kisha ninatabasamu tu, maana katika mazingira kama walionayo wao leo na umri kama walionao wao leo, mimi nilikuwa nimeshafanikisha mambo mengi sana sana. Nilikuwa ni mtu busy sana na shughuli zangu mbalimbali, na nilikuwa hata sijamaliza degree. Sikuwa daktari na sikuwa na mtaji, wala sikuwa mbunge, sikuwa waziri, sikuwa na ajira, wala sikuwa godfather. E bwana, unaambiwa huu ni ujumbe ambao umetolewa na Waziri Hamisi Kigwangalla. Of course tunamfahamu kwa jina la Hamisi underscore Kigwangalla ya HAS then MISI na Kigwangalla ya KIGWANG then ALLA. Jina lake halisi kabisa ambalo amepewa na wazazi wake na amekuwa akilitumia zaidi kwenye mitandao mikubwa ile Instagram. Sasa unaambiwa mara baada ya Hamisi kuweza kutoa huu ujumbe, wadau wamekuwa ni wengi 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 sana ambao wamepata airtime ya kuweza kuja hapa na kuuliza maswali mengi ambayo wao walitamani kuyafahamu. Kwa mfano Drisa C Mara anakuambia yes sir. Hamisi Kigwangalla anakuja anakuambia oh yeah. Na Asenga underscore Abubakar anakuambia hapa mzee baba haujaanza ile biashara ya kuuza mazao. Then Zamaradi Mketema naye akapata airtime ya kuja hapa na kumwambia kaka, huyo mchumba ndio wifi yetu wa sasa ama ni TBT? Then akacheka na kisha akasema nauliza tu ili kuepusha taharuki nyumbani. Hamisi Kigwangalla kaja akamwambia Zamaradi ye ndiye mama wa wanangu wa sasa hivi. Lakini kuna mtu alikuja akasema, mkuu, kwa hiyo huyo shemeji mlilala chumba kimoja au kila mtu alilala kivyake? Hamisi Kigwangalla akaiona hii akaikwepa. Then akaja Emily Six Beth akwambia du, for sure unatamanisha sana doctor, but people tunaokutumia kama role model tunapata shida kujua secrets of your life and the ways ulizopitia mpaka kufikia hapa. Maana tunawaza tumefika umri ambao wewe enzi zako ulikuwa umekwisha fanya makubwa mno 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 mno. Hebu fanya namna dokta, tupate kitabu cha life story zako, please do so. Idi naye anakwambia natamani hata nikutane na wewe, tatizo naanzia wapi? Mtu kama mimi nimejitahidi kukufuatilia, but naanzia wapi kukupata ili hata nipate namna ya kudrive mambo ninayotamani kuyafanya kupitia wewe kama role model wangu. Lakini Jeremia anakwambia hongera sana brother, wewe ni kati ya watu wanaonijenga na kunipatia changamoto kuzidi na zinazonifanya nizidi kupambana. Na degree sina mtaji wa pesa, lakini nina mtaji wa maarifa, nguvu na kupambana kwa kufanya kazi yoyote ili mradi napata chochote. Nilikotoka na nilipo kwa sasa nasema asante Mungu, ubarikiwe sana kwa kuendelea kutujaza imani na maarifa na mbinu at the same time. Huyu ni Jeremiah na ndiye ambaye ametoa huo ujumbe.
Mimi naitwa HAS_BILLION na kazi yangu ni kukujuza kila update ambayo inakuwa imejitokeza zaidi mtandaoni. Kazi yako iwe moja, kuhakikisha kwamba umesubscribe na umebonyeza alama kikengele ili uendelee kujipatia update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.